Hivi karibuni ambaye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Dr. Tulia Ackson ameieleza kamati inayoshughulikia masuala ya Mashariki ya Kati umoja huo kutembelea Israeli na Palestina mapema katika juhudi za kutafuta suluhisho inayoweza kuhakikisha amani na usalama vinapatikana kufuatia mgogoro unaoendelea baina ya nchi hizo mbili. Dr. Tulia ameyasema hayo tarehe 30 Novemba jijini TelAviv nchini Israel mara baada ya kumaliza ziara yake ya kikazi ya siku mbili iliyompa fursa ya kukutana na kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa Israel na mamlaka ya Palestina. Nikimnukuu alichozungumza Dr. Tulia alisema kwamba nimekuja kutembelea maeneo ya Palestina na Israel ambapo wote hao mabunge yao ni wanachama wa IPU, lakini muhimu zaidi ni kuwafahamisha kuwa tupo pamoja nao katika kipindi hiki kigumu na kamati yetu inashughulikia masuala ya Mashariki ya Kati itakuwa ni hapa siku zijazo kutafuta uhalisia wa mgogoro huu na kuleta taarifa ambayo tutapata nafasi ya kuijadili ili tuone huko mbele tunakokwenda tutawezaje kuwa na amani na usalama kwa watu wote, amesema Dr. Tulia. Aidha, amefafanua kuwa moja ya misingi ya IPU ni kuhakikisha uhai wa kila binadamu unalindwa na umoja huo utafanya kila linalowezekana ili dunia iwe sehemu salama na ya amani kwa binadamu wote bila kujali rangi, itikadi, imani na maeneo wanayotoka. Hilo ndilo jambo ambalo amesisitiza Dr. Tulia Ackson ambaye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, nazungumzia IPU. Sasa nini maoni yako kuhusiana na hili ambalo Dr. Tulia amelifanya katika ziara yake huko Israel, lakini pia maeneo ya Palestina ambako tunaona Hamas na jeshi lake wakiwa wanafanya ghasia, lakini mpaka sasa tunaona Wapalestina pamoja na kundi la Hamas wameingia makubaliano kwamba wawaachie Wapalestina nao pia wawaachie mateka yao, na jambo hili limeendelea kuonekana, zoezi hilo limeendelea kuonekana kuwa ni jema na kuona kwamba je, wanaweza kuongeza muda ama la. Lakini pia nini maoni yako zaidi kuhusiana na hili ambalo amelifanya rais wa mabunge duniani Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye pia ni mbunge, ni naweza kusema kwamba ni spika wa bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutowakilisha vyema huko kwa upande wa dunia worldwide. Na nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekisema kwamba wasitishe mapigano na amani iendelee kutokea, kwa sababu hao pia ni wamojawapo katika umoja wa mabunge duniani? Nini maoni yako? Na amefanya ziara ya siku mbili huko katika jiji ya TelAviv nchini Israel. Na baada ya kumaliza ziara yake huko siku mbili, na ametoa hiyo kauli na kwamba kuhakikisha kwamba anasitisha mapigano, badala yake waingie kwenye makubaliano ya amani kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao. Hii ni Aza Media Channel. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kupata habari mbalimbali kwa undani zaidi.